أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Najikinga kwa Mwenyezi Mungu anilinde na shetani afukuzwaye.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu.
Bismillahi. Sura zote za Qur'ani isipokuwa Baraat zimeanza na bismillahi. Ibn Abbas anasimulia kuwa sura yoyote ilipoteremshwa, bismillahi ndiyo ilikuwa aya ya kwanza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujua kuwa sura iliyoshuka ni mpya kama haikutanguliwa na bismillahi. Abu Daud. Hadithi hii inahakikisha kuwa bismillahi ni sehemu ya Qur'ani hasa na ni sehemu ya sura zote zilizonayo. Kadhalika kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kuwa bismillahi ni sehemu ya sura zote za Qur'ani. Bukhari na Daraqutni. Ile sura ya Baraat isiyo na bismillahi ni maelezo tu ya sura Anfal. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa kila kazi yenye maana inayoanzwa bila kusomwa bismillahi hukosa kubarikiwa. By the way, hivyo Waislamu wamezoea kuanza kila kazi kwa bismillahi. Sababu ya kuanza bismillahi katika kila sura ya Qur'ani ni hizi: moja, Qur'ani ni hazina ya elimu ya kiungu ambayo mtu hawezi kuipata bila upendeleo maalum wa Allah. Hivyo bismillahi imewekwa ili kumkumbusha msomaji ya kuwa anapotaka kuzifikia hazina za elimu iliyomo katika Qur'an tukufu aisome kwa nia safi na mara kwa mara aombe msaada wa Allah na aishi maisha ya kumcha Mungu. Mbili, katika Agano la Kale, Kumbukumbu la Taurati sura ya 18 mstari wa 18 hadi wa 19 iliandikwa kuwa atafika mtume toka kwa ndugu za Waisraeli ambao ni watoto wa Ismaili nduguye Ishaka aliyemzaa Israeli, naye atawaambia watu maneno kwa jina la Mungu. Basi kutimiza ufunuo huu, Allah akajalia kila sura ya Qur'ani ianze kwa bismillah. Hivyo aya hii inapoanza katika sura ya Qur'ani inawakumbusha Mayahudi na Wakristo kuwa ahadi ile imekwisha timia.
الحمد لله رب العالمين.
Sifa zote njema zinamhusu Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu.
Alhamdulillah, Muislamu anafundishwa kusema alhamdulillah, yaani sifa zote njema zinamhusu Allah, na sio kusema namsifu Mungu au tunamsifu Mungu. Sifa zote njema zinamhusu Allah kuna maana kubwa zaidi kuliko kusema ninamsifu Mungu, kwa sababu mtu anaweza kumsifu Mungu sawa na elimu yake tu, lakini alhamdulillah, sifa zote njema zinamhusu Allah, inakusanya sifa zote anazozijua mtu na pia zile asizozijua zilizo ni haki ya Allah. Rabbil Alamin, Mola wa walimwengu. Neno Rabb lina maana ya Mola, Bwana, mwenye kitu, anayestahili kutiiwa, anayetengeneza vilivyoharibika, anayehifadhi na kukuza, akrabu na lisan, anayekamilisha kitu daraja hata daraja, mufradat. Kadhalika Rabb maana yake ni muumbaji, Bahrul Muhit. Popote panapopatikana viumbe vya namna yoyote, viwili viwili, viwiliwili au roho, muumbaji na mlezi wake ni Allah. Sifa hii ya Allah inaonyesha ya kwamba Mungu wa Uislamu si Mungu wa Waislamu peke yao, bali ni Mungu wa watu wote, ya kwamba dini hii ya Kiislamu haikuletwa kwa ajili ya kizazi au taifa fulani maalum, bali kwa ajili ya mataifa yote na kwa zama zote. Katika mitume wote ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake aliyeanza kuwaita watu wote wa dunia washike dini aliyotumwa na Allah kuleta. Neno hili Rabbil Alamin pia linatujulisha ya kuwa sisi sote ni ndugu, kwa kuwa muumba wetu ni mmoja, ya kwamba raha kamili haiji kwa mtu, sharti wenziwe pia wawe na raha. Hivyo toka mwanzo tu Qur'ani imefuta kabisa ubaguzi wa rangi na wa kabila kwa kuwafanya wanadamu wote kuwa sawa. Fikra hii ingeshikwa, Taabu nyingi na wasiwasi zilizoenea duniani zingekwisha.
الرحمن الرحيم.
Mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu.
Ar-Rahman, mwingi wa rehma, ni neno lililotumika kwa ajili ya Allah tu, kama vile neno Allah. Ar-Rahman linadhihirisha sifa ile ya Allah ya kutoa vitu bure, yaani aliweka tayari vitu vyote vinavyohitajika na viumbe kabla ya kuumbwa kwao, kama moto, jua, vyakula na kadha wa kadha. Ar-Rahim, mwingi wa ukarimu, yaani Mungu atoaye malipo kwa ajili ya kila kazi na kila jitihada kwa kadiri inavyostahili. Juhudi za viumbe hazipotei bure, naye hutoa malipo kwa kadiri ile ile inayostahili juhudi zao.
مالك يوم الدين.
Mmiliki wa siku ya malipo.
Maliki yaumiddin, mmiliki wa siku ya malipo. Kuna maneno matatu yanayofanana umbo lakini maana zake ni mbalimbali. Neno la hapa ni malik, yani mmiliki. Neno jingine ni malik, yani mfalme, na neno jingine ni malak, yani malaika. Si mradi wa aya hii kwamba adhabu na thawabu zitakuwa siku ya kiyama tu, la, bali imebainishwa katika Qur'ani mara kwa mara kuwa kiyama ni siku ya malipo makubwa. Kwa hiyo katika dunia vile vile inaendelea namna ya adhabu na thawabu kama isemwavyo katika aya hii, in tattaqullah yaj'al lakum furqanan, yaani enyi mlioamini mkimcha Allah atawajalieni alama ipambanuayo, sura ya 8 aya ya 29. Tena aya hii inaonyesha ya kuwa Allah ni mmiliki, si kama vile watawala wa kidunia ambao kazi yao ni kutoa haki tu, bali Allah kwa kuwa yu mmiliki ana uwezo wa kusamehe bila kutaka fidia. Hapa imebatilishwa imani ya Wakristo wanaodhani kuwa Mungu hangeweza kuwasamehe watu bure mpaka akalazimika kumtoa mwanawe Yesu awe fidia ya dhambi za watu.
اهدنا الصراط المستقيم.
Utuongoze katika njia iliyonyooka,
Ihdina, utuongoze. Neno la Kiarabu alhuda, mwongozo, linatumika katika maana tatu: kuonyesha njia iliyonyooka, kuongoza kwenye njia iliyonyooka, kumfanya mtu afuate siku zote njia iliyonyooka. Akrab, Mufradat na Baka. Na katika Qur'ani neno hili limetumiwa katika maana zote hizo tatu katika aya hizi: sura ya 90 aya ya 11, maana ya pili sura ya 29 aya ya 70, na maana ya tatu sura ya 7 aya ya 44. Dua hii ya ajabu si kama inatimiza mahitaji ya kiroho tu, bali na kimwili pia. Mkristo amefundishwa kuomba apewe siku kwa siku riziki, na Luka 11 mstari wa 3. Lakini Muislamu amefunzwa kuomba dua inayokusanya mahitaji yake yote ya kimwili na ya kiroho, ya sasa na ya baadaye pia.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
njia ya wale ulioenemesha, wale ambao hawakughadhibikiwa, na sio ya wale waliopotea.
An'amta alaihim, uliowaneemesha. Walioneemeshwa ambao Muislamu anafundishwa kuomba apewe neema zile walizopata wao, ni watu ambao wametajwa katika sura ya 4 aya ya 70, yaani manabii, masidiki, mashahidi na masalih, yaani watu wema. Kadhalika katika sura ya 5 aya ya 21 neema hizo zimesemwa kuwa ni unabii na ufalme. Aya hii inadhihirisha ya kuwa neema hizo zote zitaendelea kupatikana. Manabii wataendelea kufika, mawalii kadhalika, mashahidi na masalihi pia watafika. Hii ndiyo dalili inayohakikisha kuwa dini ya Kiislamu iko hai na inaendelea kuangaliwa na Allah. Kufika kwa Sayyidina Ahmad alayhi salam na kutangaza utume wake uliothibitika kuwa sahihi na kudhihirika kwa masidiki, mashahidi na watawa ni jambo linalozidi kuhakikisha ya kuwa Allah anaendelea kutimiza ahadi zake za kuilinda hii dini yake ya Kiislamu. Sheikh Al-Amin bin Ali ameandika katika tafsiri yake ya juzuu ya Alif Lam Mim ukurasa wa 4 maelezo ya aya hii kama hivi. Aya hizi mbili zinatupa habari ya watu waliotangulia kabla yetu, na katika watu hao kuna ambao walikuwa wameshikamana na mambo mema ambayo yatupasa nasi kushikamana nayo tupate ongoka kama walivyoongoka wao, na watu hao ni mitume na watu wema aliyowataja katika sura ya 4 aya ya 68, yani aya ya 70. Al-maghdhub alaihim wadhalin, waliokasirikiwa, wala ya wale waliopotea. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliokasirikiwa ni Wayahudi na waliopotea ni Wakristo. Tirmidhi na Musnad. Hapa Allah anawahadharisha Waislamu ya kuwa ingawa aya iliyotangulia imewaahidi baadhi yao kuwa watawarisi manabii waliopita kwa sababu ya ukweli wao na utukufu wao, na watapata neema za unabii na ujumbe na neema zingine zilizotajwa, lakini pia kuna hatari ya baadhi yao kurithi sifa mbaya za Mayahudi kwa kukataa mitume wao, na hivyo wapate adhabu duniani kama walivyopata Mayahudi, na ya kwamba wengine watakaobaki watashika mila za Wakristo kwa vitendo na desturi zao. Basi hii ndiyo bishara iliyomo katika mwisho wa sura hii kwa mambo yatakayowafikia Waislamu katika hizi siku za mwisho. Msomaji asiongozwe vibaya na neno maghudhubi akadhani kwamba lina maana ya ile ghadhabu ya Allah tu waliopata Mayahudi. Neno hili lina maana pana na linafunika sio tu ile ghadhabu ya Allah bali pia ghadhabu ya watu ambayo wanaweza kuipata. Ikumbukwe ya kwamba sura hii ni sehemu kubwa ya maneno yanayosomwa katika sala, hata kila rakaa ya sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mtu aliyesali lakini hakusoma sura ya Alhamdu basi sala yake si kamili. Muslim, kitabu Salat. Pia imesimuliwa na Ubada bin Samit ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, asiyesoma sura ya Alhamdu katika sala basi sala yake si sala. Bukhari.